SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Mtazamaji wa SNTV Online, tupo bado katika red carpet ya Red TV ambayo kuna uzinduzi wa TV itafunguliwa inaitwa Red TV Station, ambapo itakuja kuleta mapinduzi makubwa katika visiwa vya Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Na pia tumeona ma celebrities wengi wamejitokeza hapa. Pia yupo kaka yetu Baby Baba, unaweza kumuita Alpha Halim. Alpha, mambo vipi?
Yeah, poa, ni aje?
Poa, tumeona wewe ni mmoja kati ya watu wazito mliojitokeza hapa leo kuja kusupport jambo letu hili.
Hata wewe mzito kuona hapa sio kitoto ujue.
Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa?
I'm happy, najisikia poa, najisikia faraja, najisikia utofauti. Yep.
Una imani gani sasa na TV yetu ambayo inazinduliwa leo muda sio mrefu kutokea sasa, na tunasema itakuja kuleta mapinduzi mazito kabisa katika kisiwa cha Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla?
Kazi tunafanya na mabadiliko ndio tunayoyataka. So if kama wamejizatiti vizuri wanaweza kufikisha ile gurudumu sehemu ambayo sisi tunatamani kufika. This is a big opportunity. So lazima tuiheshimu pia kwa sababu ni sehemu ambayo au ni chombo ambacho kimekuja wakati mwafaka ambao sisi tunahitaji mkombozi kutokana na hiyo hatua ambayo tumefikia. Kwa hiyo mimi nimebless na kupata mwaliko peke yake ni moja ya kitu ambacho pia nimejiona kwamba mimi ni mtu wa aina gani.
Nani ambaye amesimamia Codress ya leo kwanza, tukianzia chini mpaka juu hapo?
Dress code bwana, nimesimama mimi mwenyewe. Nashukuru Mungu sijawahi kujitupa kwenye hilo.
Wengi wanauliza kwamba Alpha mbona amekuja peke yake, hatuoni mama yetu pembeni, vipi?
Labda wakati bado ukifika atakuwepo pengine.
Nikushukuru mzee.
Ha?
Acha nikuache endelee na mambo mengine nisikuchoshe.
Nashukuru, asante sana.
Bwana, huyo ni Alpha Halim, unaweza kumuita Baby Baba, ni artist kutokea hapa visiwani Zanzibar, na tumefanya naye kidogo mahojiano mawili matatu, umesikia mengi kutoka kwake. Bwana, tutakuletea wasanii wengi sana hapa hapa SNTV Online. Ila single boy.
Fresh na yeah, single boy.
Mzee, wewe ni mmoja kati ya watu wazito ambao mmejitokeza kwa siku ya leo hapo. Najisikiaje kuwepo hapa kwanza?
Ni kitu kizuri kwa sababu kama TV imekupigia ukuwepo katika sehemu kama hii ni kuelewa mziki wetu na thamani yetu, kwa hiyo tumekuja kusupport. Yeah.
Nani amesimamia Codress kwa siku ya leo hapa?
Ni Ibrali
Ibra mwenyewe Swazi Swazini.
Swas King, yeah, ndo kasimamia kila kitu, yeah.
Sasa unawaambia nini vijana ambao walikuwa wanabeza labda tukio la leo kwamba hamna lolote, ni kawaida tu?
Amna hiyo inakuwa tusikubali kukatishwa tamaa. Tumeamua kufanya kitu kiwe kitu kilete mafanikio kwetu. Na mimi hii ni kwa ajili ya Watanzania wote, si mimi tu wala wao ambao wamefungua. Ni kwa ajili ya Tanzania wote, ni kushare love TV zote tukafanya vitu vizuri ya.
Bwana, nisikuchoshe, nikuache endelee na mambo mengine kwanza.
Wao Swazi pamoja.
Kwa mambo vipi?
Mambo fresh tu kama kawa kama dawa.
Tumeona wewe ni mmoja kati ya watu wazito ambao umejitokeza ku happen leo kwa ajili ya jambo la wenzetu hawa.
Okay, hili ni jambo zuri ambalo linazidi kuongeza ile tasnia ya burudani kutanuka zaidi, kuwa na mipaka zaidi. Umeona, ni kitu kizuri. Vyombo vya habari vikizidi kuongezeka, tunafurahi zaidi, tunajua mambo yetu. Kwa upande wa wasanii watapata fursa nyingi, kwa upande wa watangazaji wanaochipukia watapata fursa nyingi vile vile. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Sasa neno moja kwa wale ambao walikuwa labda wanabeza tukio hilo wakasema hamna kitu, kitakuwa ni kawaida tu kabisa.
Amna, hili ni jambo zuri kwa sababu hichi ni kituo cha television, kitatupa fursa watu wengi. Umeona, wale ma DJs, watangazaji watapata fursa zaidi nyingi zaidi. Umeona, kila vitu vinavyokuja
Mabalaa yanazidi kuongezeka.
mabalaa yanazidi kuongezeka.
Bwana, mimi nisikuchoshe, nikuache one fan kwanza na mambo mengine.
Pamoja sana.
Iko single, the Vampire Boss, the King of Zanzibar.
Yes. Inakuwaje? Safi.
Tumeona amefanya performance kali sana pale. Wengi walitamani urejee tena mara pili. Unajisikiaje kwanza kwa kile ambacho kimetokea hapa?
Mimi najisikia poa kwa sababu tunachokifanya tunahitaji wananchi wakikubali na wakipende na wakiheshimu. Kutaka watu warudie iwe vipi basi ni jambo zuri kwa sababu wamependa kazi tulioifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru na nafurahia pia.
Mzee wangu, nyimbo tunaiachia lini kwanza video? Tunalitaka chupa letu ujue.
Ya kusema kweli chupa lipo na limekamilika, lakini unajua kila kitu kina taratibu zake na nilikusudia nilitoe, lakini kuna marekebisho kidogo ambayo mimi mwenyewe kama mwanamuziki au kama ndio mwenye mmiliki wa ile nyimbo sipendi kuwapelekea mashabiki wangu kazi ambayo ilikuwa itashusha kiwango. Kwa hiyo imetengenezwa video lakini iko chini ya kiwango kile nilichokitaka, na ndio maana imechelewa, lakini video ipo Tuna harakati za kuirekebisha ili iwe bora zaidi. Yeah.
Bwana, ni zamu ya town sasa. Tumezunguka tour yetu, tumezunguka mingi na sasa hivi tupo town. Neno moja kwa mashabiki wako ambao wanaisubiria ile siku ambayo tutaenda kuenjoy pale Club Entebbe.
Entebbe imetoka Jumamosi ishapita. Lakini tunaelekea kaskazini. Ya, tumetoka kusini tumekuja town, sasa tunaelekea kaskazini.
Sasa hivi tunaenda kaskazini.
Kaskazini kati ya Kiwengwa na Nungwi, watu sasa hapo ndo watege masikio yao wajue wapi itaanza. Ni hivyo.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana bwana. Kazi.
Zabrakadabra the finest king kutoka hapa kisiwani Zanzibar. Safi mzee, tumeona umejitokeza na umewaka.
Kama kawaida, kama kawaida.
Nani amesimamia kodi?
Of course tuna siku hizi tunajisimamia wenyewe code, na bahati nzuri pia tunaelekea kufungua duka letu la nguo ambalo tutalitangaza hivi soon. Kwa hiyo tunajisimamia wenyewe sasa hivi. Yes, of course.
Tumeona umefuatana na Abrami, labda kuwa karibu na Abrami kuna chochote ambacho kinatokea soon, labda tutegemee?
Abrami ni ndugu yangu, Abrami ni rafiki yangu since day one, kabla watu hawajanisikia, kabla watu hawajamsikia. Kwa hiyo kila time kwenye sehemu kama hizi siwezi kumwacha wala hawezi kuniacha. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja, of course, iko hivyo.
Mzee wa Tekwero, sasa hivi tuna goma jipya lile linaitwaje kwanza? Karafuu.
Sasa hivi sio nyimbo mpya, tuna album mpya ambayo tunakuja kurelease. Album ambayo itatoka soon tarehe 31 tutairelease album, lakini ikifika tarehe 7 inshallah tutafanya launch ya album, na tunawakaribisha watu wote katika launching kubwa ambayo haijaitokea kwa Zanzibar. Kwa nafikiri iko hivyo, ndio hiyo Marashi ya Karafuu. Ni my first album, itakuwa na ngoma kali sana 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 sana, of course.
Bwana, karibu katika tamasha kwanza.
Asante sana, mimi nashukuru sana bana.
Huyo kuongea na Smile the Genius na tukamuuliza kwa nini yupo karibu sana na Abrami. Abrami mwenyewe ndio huyu hapa. Kama mumfahamu Abrami mwenyewe ndio huyu hapa, Abrami the Voice King mwenye Zanzibar yake. Abrami, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Vipi na wewe bro?
Frame yaka mzee wangu. Nani amesimamia kodi kwanza?
Bwana, mtoto mzuri anaitwa Jamila.
Anapatikana wapi?
Uipo kibanda maiti tu pale Uswazi kabisa, lakini ni mtu mmoja ambaye hatari sana.
Bwana, ukaribu wako na Smile the Genius, labda tutarajie chochote kutokana na ukaribu wenu ambao mpo nao sasa hivi?
Kwanza wasiojua mimi na Smile ni ndugu kabisa. Nikizungumzia ndugu sio lazima eti tumetoka tumbo moja, lakini ni mtu ambaye imetokea naye tokea tuko hivi wadogo sana. Tuko mtaani, tunaranda, tunasoma pamoja mpaka tumefikia ukubwa huu. Kwa hiyo kunikuta na Smile sio lazima eti kuna project, ni ndugu, ni familia yangu. Kwa hiyo lazima niwe naye karibu, tunashauriana vitu vikubwa ili mradi tufanikiwe. Yeah.
Wasanii wengi wa Zanzibar tumekuwa tukilalamika kazi zetu hazifiki tunapopataka. Kuja kwa Red TV, unahisi ni sehemu sahihi ya kazi zetu kufika pale ambapo tunapataka katika viwango vyetu?
Sio Red TV tu, zipo radio, zipo TV nyingi Zanzibar. Lakini na kuwepo na kwa TV nyingi so eti labda muziki wetu utafika mbali. Lazima msanii mwenyewe nao ujitambue na unachokifanya. Of course tumezidiwa na kila kitu kwa sababu wenzetu kule upande wa pili wapo serious sana muziki. Unakuta wasanii wa Zanzibar wengi wao hawapo serious, hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo tunakuwa tunalaumu ma DJ, tunalaumu wa present, lakini kumbe sisi wenyewe binafsi tukiambua kazi zetu ndio hivyo, unajua eh? Kwa hiyo tusilaumu watu na tusitegemee labda TV. Sisi wenyewe tufanye kazi kali, tutakwenda inshallah.
Bwana, mimi nikuache endelee na mambo mengine mzee wangu.
Asante sana.
Empire, Wise Empire mwenye kodi zake hapa mjini.
Poa kabisa.
Kama kawa.
Shwari kabisa mzee, niambie.
Mzee umewaka.
Asante bwana.
Nani amesimamia kodi?
Ofisi mwanangu, ofisi yangu White Empire.
Wewe ni mmoja kati ya watu wazito ambao mmejitokeza leo kuja kusupport jambo la wenzetu. Unajisikiaje kwanza?
Na najisikia faraja kwa sababu kazi zetu zinahitaji entertainment, zinahitaji more TVs na kila kitu. Kwa hiyo kusikia habari kama hii nikaona lazima nitokee hapa kwa sababu ni swala ambalo mimi mwenyewe nalihitaji.
Una imani hii itakuja kukuza mziki wetu kama walivyosema?
Ya, tuna imani hiyo kwa sababu mziki watu lazima uonekane.
Bwana, nikushukuru kwa timu yako, nisikuchoshe. Acha uhemfani kwanza.
Asante.
Huyo ni Wise Empire na sasa ni zamu ya Halka Ahmed International Man kutoka hapa visiwani Zanzibar. Halka, fresh kama kawa.
Mambo vipi brother? Kama kawa mzee.
Bwana, wewe ni mmoja kati ya celebrities ambao mmejitokeza kwa siku ya leo kuja kusupport jambo la wenzetu hawa.
Yeah, kweli brother.
Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa?
Okay, kuwepo hapa I'm feeling so blessed, najisikia fresh, najisikia faraja kwa sababu kimefunguka kitu kipya na tumepata nafasi ya kuona jambo jipya ambalo hatujategemea. So all in all, kufunguliwa Red TV, naamini vile vile na TV nyingine ambazo zilokuwepo, tutapata motivation vijana kufanya vitu tofauti tofauti na ambavyo vitaleta mantiki katika sehemu yetu au katika kisiwa chetu cha Zanzibar, kwa sababu people they have been working, lakini wanasema vitu havitimii, wanasema vile vile kwa watu hawatoshelezi. So nahisi hapa ni wakati wetu vijana sasa hivi kutumia hii fursa kutengeza content ambazo tofauti tofauti ambazo zitatujengea respect, zitatujengea heshima mbele ya watu, na vile vile utaona kuwa pia Zanzibar tunapata icon tofauti tofauti Mbele ya watu. So me, I'm feel blessed na I'm so happy to be here.
Bwana, nani amesimamia Codress kwa siku ya leo hapa?
Alosimamia content hivi, kwanza nasema popote alipo Washaudi, asante sana babangu kwa kunifanya kila siku na kuwa juu. Kwa vile vile unanifanya napata muonekano tofauti tofauti. Leo nimekuja kwa design hii na pale popote ambapo mimi ninapotokezea people they are being surprised. So Washaudi, thank you so much daddy for
Tumeona umesupport na bro hapa, anaitwa nani kwanza?
yeah, huyu brother yeye anaitwa Ali. He the one among the people ambao wako katika timu yangu. Huyu ndo jamaa ambaye sitaki kusema sasa hivi anafanya kazi gani, lakini ni mtu ambaye katika hii timu ana umuhimu sana mkubwa. Lakini sasa kazi yake ndo ambayo itamtangaza. Hataki kutumia promo, lakini watu wataona changes za Halka and then ndo watajua kwa jamaa kweli anafanya kazi fulani.
Bwana bro, mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bro amekusifu sana hapa. Kwani unafanya maajabu gani mzee?
Yaani kuna maajabu mengi tu wanakuja, kama mnavyomjua mzee wa maajabu, basi jua na mimi mzee wa maajabu zaidi, tuko pamoja.
Wewe ni mmoja kati ya mmekuja kusupport hapa na tumeona mmevaa Kizanzibari halisi kabisa. Mnajisikiaje kwa tofauti na watu wengi ambao walikuwa hapa?
Kwanza katika kitu kimoja kizuri sana ambako present culture yako. Kwa sababu culture ndio inatubeba sisi na kila siku tunahitaji kuona culture kwa sababu ilisahaulika, lakini tunakuja nayo kwa nguvu moja kuinua.
Bwana, mimi nikushukuruni kwa time yangu, nisikuchoshe kwanza. Endeleeni na mambo mengine, baadaye tutatafutana tena.
Asante sana brother na.
Kutoka kwake Salu, mambo vipi?
Poa, fresh.
Fresh, unajisikiaje kwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa katika hii siku ya leo ya ufunguzi wa Red TV?
Ni shughuli muhimu ambayo historia nadhani inaenda kuandikwa hapa ya burudani visiwani Zanzibar. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao wapo hapa kwangu mimi ni faraja kubwa sana.
Tumeona ulivyopanda kwenye stage pale ulikuwa unalalamika kwamba ilikuwa ni lazima mtoke mwende upande wa pili, mwende mainland mkapeleke kazi ili zichezwe. Zanzibar ilikuwa hamna kitu hicho. Naamini kuja kwa Red TV itakuwa ni fursa.
Ya, kama watakuja kisha watathaminisha thamani ya hizo kazi kupitia kituo chao, kwetu sisi itakuwa faraja kubwa, kwa sababu vituo vipo, lakini vyote vinakwambia lete kazi tuonyeshe. Ushatengeneza filamu yako milioni 6, milioni 7 umeweka hapo, alafu mtu anakuambia tu njoo tu tuonyeshe ili tukutangaze. Hamna mtu ambaye anaweza akatangaza kwa thamani kubwa hiyo ya fedha. Kwa hiyo vinapoibuka vituo kama hivi na kuwekeza fedha katika entertain, basi wasanii wa Zanzibar wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana sana.
Tunaamini kuna madogo wengi ambao wapo katika hili jiji la Zanzibar na wana vipaji vingi. Kuja kwa hii Red TV, unaamini vipaji vyao ndio vitakuwa ndio sehemu sahihi hapa?
Ya, vipaji vitaibuka, lakini kingine ni kwa wasanii wenzangu kwamba zinapokuja fursa kama hizi, na sisi unasema abebwae hujikaza. Kwa tuhakikishe kwamba tunatengeneza kazi zetu kwa kufuata taaluma na vipaji tulivyokuwa navyo. Kipaji tu peke yake hakitoshi kutengeneza filamu, lazima kuna taaluma kwenye hizo kazi. Tusipokuwa na taaluma, tusipotengeneza kazi ambazo zinafuata misingi ya utengenezaji wa filamu, watakuja watu kutoka nje ya Zanzibar, watakuja kuzitumia hizi fursa na sisi tutabaki kuendelea kulalamika. Kwa hiyo tujikite katika kujifunzisha kwanza, kisha tufanye, alafu tuangalie nini kinatokea.
Asante kwa muda wako bro.
Asante sana brother.
Vipi mzee?
Yo sana man have.
Kama kawa.
Uhakika mtu mzima.
Tumeona wewe ni mmoja kati ya kameraman ambao unasumbua sana hivi sasa visiwani Zanzibar na umekuja hapa kusupport jambo la vijana wenzetu ambalo limefanyika hapa hapa visiwani Zanzibar. Unajisikiaje kwanza?
Da, mwanangu ni blessed sana yani. Kwa sababu kwanza nakuta ni part ya kuhamasisha vijana. Unajua sasa hivi mambo yameendelea sana. Kuna vijana hapo mbali na miji hawaelewi kitu gani kinaendelea, lakini help kutokana na hii Red TV ambayo imeanzishwa sasa hivi mambo yatakuwa ni moto sana.
Unahisi labda itakuwa ni fursa kwa vijana ambao wana vipaji hapo mitaani na hawajajua watavipeleka wapi vipaji vyao?
Yaani hiyo ifichiki, na ndio maana nikakwambia hivi ni part ya kuhamasisha kwa watu ambao wako mbali. Oya, big up bro.
Sasa neno moja kwa wale ambao walibeza labda tukio hili na wakadharau, hamna kitu, ni nothing tu.
Da, huo ni upumbavu.
Hasara gani ambayo wameipata kwa siku ya leo?
Ni hasara kubwa sana ambayo
Tumeona kuna watu wazito wengi hapa.
yaani hapa mimi wa kwanza peke yangu ni mtu mzito.
Nakubali.
Yeah. Ukiachia mimi we mtu mzito, kuna tofauti hapa. Yeah.
Bwana, asante kwa time yako.
Thanks.
Mabawa Amrish Puri, mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Poa mzee, tumeona umeperform kwenye kiwango cha hali ya juu, watu wengi walitamani sana urudi.
Ya, ni kweli.
Unajisikiaje kwanza?
Mimi nimefarijika kwa sababu watu ambao walikuwepo hapa wamenipokea vizuri, wamefurahia show yangu. Ni nyimbo moja tu lakini kila mtu alikuwa yuko happy, ameenjoy nayo. Yeah.
Mabawa yupo kimya sana, haachii vigongo. Vigongo vikali kama hivi bado vinaishi, kwa nini?
Na ndio kitu ambacho kinanifanya muda mrefu nisiachie nyimbo. Watu wanashindwa kuelewa. Nyimbo zangu mimi zinaishi kama nyimbo za Marehemu Kidude.
Yaani sina haja ya kutoa nyimbo mpya. Yaani hapo ndo nimeimba moja tu, lakini nina mishazari wote wako nafahamu kama 10 hivi, kama naiachia yote hatari.
Mzee wangu, nani amesimamia Codress kwanza? Tumeona umewaka mzee, umependeza.
Hapa ni mke wangu mtarajiwa, jina tutamweka kapuni, lakini hajaja kwa sababu ni mke mtarajiwa kama nilivyokuambia.
Ajaja kwa nini kwanza?
Kwa hiyo ana siku special ya kuja kuchomoza katika sura za watu. Kwa hiyo alipojua kwamba nimepata mwaliko kuja katika uzinduzi wa Red TV, akanambia leo inabidi utoke na Kodizi. Kwa hiyo shukrani popote ambapo ananiangalia, haina haja ya kumtaja jina, lakini anajijua kwa sababu the number one tu. Yeah.
Ile first time mzee wangu unapoa mwaliko uje hapa katika uzinduzi huu wa Red TV ulijisikiaje?
Nimefarajika kwa sababu kuna wasanii wengi sana Zanzibar, lakini mimi nilipigwa simu. Unajua mpaka mtu anashika simu yake anakupigia, amekufikiria na amejua kwamba una heshima gani katika mziki wa Zanzibar. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwa ajili ya sanaa ya Zanzibar. Sasa kwenye sanaa ya Zanzibar huwezi kumaliza vidole vitano bila kumtaja Mabawa. Yaani utakuwa mchoyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna wapo kina Rico, kuna Smile, lakini Mabawa lazima awepo. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru kwa time yako kwanza.
Asante sana, nashukuru pia bana.
Huyo ni Alatish Mabawa Amrish Puri. Tumepata kuona performance yake pale, ameperform katika kiwango cha juu kabisa. Pia tumesikia mawili matatu kutoka kwake. Hii ni SNTV Online.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.